Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo nitakwenda kuzungumza kuhusu habari ya tabiri ya jamii ya Kiafrika au jamii ya watu wanaoishi katika bara hili la Afrika. Kwa naomba unisikie kwa makini sana, maana tabiri hizi hazina budi kutokea na zinakuja katika nyakati zilizoko mbele yetu. Yaani tuna nyakati kama moja au mbili mbele, haya mambo yanakwenda kutokea. Kwa naomba unisikilize vizuri sana. Biblia pia imezungumza kuhusu habari ya nini ambacho kinakwenda kutokea baada ya mwisho wa dunia. Yaani nini ambacho kitakwenda kutokea baada ya tawala mbalimbali zilizoko na ambazo zitakuja, mwisho wake ni nini? Biblia kabisa imeweka wazi. Kwa naomba kwanza nianze na hili andiko na baada ya hapa nije nikuambie kile ambacho sasa Bwana amenipa nikizungumza mahali hapa. Na kusomea kitabu kile cha Ufunuo Yohana 22, naomba nianze kusoma kuanzia mstari ule wa 3. Anasema wala hapatakuwa na laana yote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwanakondoo kitakuwemo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwepo katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru na jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru wao, Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Nini ambacho hapa mtumishi wa Mungu Yohana akiwa kule Patmo anafunuliwa kwamba baada ya mambo yote haya, mambo ambayo yametabiriwa, mambo ambayo yametolewa unabii, mwisho wake ni nini? Kutakuwa na viti vya enzi viwili. Kiti cha kwanza ni kiti cha enzi cha Mungu, kiti cha pili ni kiti cha enzi cha mwanakondoo. Anasema hapatakuwa na laana tena. Kwa mambo ya laana haya ya vita vita, kuuana, kuchinjana, hujuma, fitina, rushwa, yani kila uchafu wote, anasema hautakuwako tena. Alafu patawekwa viti viwili, cha kwanza ni cha Mungu, alafu na cha mwanakondoo. Mwanakondoo tunamjua ni Yesu Kristo. Alafu hawa watawala milele na milele. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, Mungu hana mpango wa kuangamiza ulimwengu kabisa. Mpango huo hana, ila ana mpango wa kutengeneza huu ulimwengu ili utawala wake uishi milele na milele. Nini maana ya kuwa na viti? Mahali popote pakiwa na kiti cha enzi, maana yake patakuwa na utawala wa kimungu. Kwa lugha rahisi, utakuja kuibuka society za kimungu, jamii za kimungu, na zitakuwa na mfalme wake au kiongozi wake. Nisikize vizuri. Mwisho wa mambo yote ambayo yametabiriwa, mwisho wake ni nini? Kutakuwa na viti vya enzi viwili, cha Mungu na cha mwanakondoo. Yaani kutakuwa na tawala mbili, tawala mbili kubwa. Tawala kubwa ya kwanza ndio itakuwa ya Mungu mwenyewe, alafu ya pili ni ya mwanaye. Kwa hiyo kutakuwa na jamii za kimungu na jamii za kimungu ambazo zinaamini Mungu kwa kupitia Yesu Kristo. Kwa lugha rahisi ni Wakristo au watu ambao wanamfuata Yesu, ndio mwisho wake utakuwa hapo. Na baada ya hapo kutakuwa hakuna tena laana. Mambo sio ubaguzi wa rangi, huyu mweusi, huyu mweupe, huyu mwekundu, huyu asioe huyu, huyu asioe. Mambo haya yanakwenda kuisha kabisa. Ndivyo jinsi Biblia inavyosema katika Ufunuo huu wa Yohana 22 ukianzia mstari ule wa kwanza ukateremka mpaka ule wa 5, ndivyo jinsi anavyozungumza. Sasa katika huu mchakato wa kufikia viti vya enzi hivi viwili, kuna mataifa yanakwenda kupotea. Narudia, katika huu mchakato wa kwenda kuwa na viti vya enzi viwili, cha Mungu na cha mwanakondoo, kuna mataifa yanakwenda kufutika katika uso wa dunia.
That's why hata pia sisi wa Tanzania tusipokaa sawasawa tukapata viongozi ambao wana maono, taifa hili pia litakwenda kufutika, wataingia kwenye ardhi hii hii ya Tanzania taifa lingine. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wale ambao mnafuatilia tabiri zangu, nilisema kwamba kuna Waarabu wa Tunisia, sio wote wa Tunisia wana mpango wa kuja kuchukua ardhi ya Tanzania. Tanzania igeuzwe isiwe tena Tanzania, Tanzania iwe Tunisia. Okay. Palestina wakishafukuzwa katika ardhi yao, Palestina watakimbilia Afrika. Na wakiingia tu Afrika, kitu ambacho watakifanya, wataiondoa Tunisia. Tunisia itafutwa. Tunisia ikishafutwa, hawa Tunisia watakuja katika nchi hii ya kwetu ya Tanzania. Alafu wakiingia hapa Tanzania, wataifuta Tanzania, alafu Tanzania ndio itakuwa Tunisia, alafu Watanzania watazagaa, watakuwa ni watumishi katika hizo nchi. Nielewe vizuri. Ndio maana tunahitaji kiongozi ambaye ana maono ya mwisho, ya mwisho wa dunia. Yaani awe na maono ya kuona the end, kuona mwisho. Ndio maana mimi simchukii Mama Samia. Kabisa. Ila nasema hivi, kipindi chake kimeisha, tupate mtu ambaye atakuja kujenga misingi ya the end. Yaani ambaye ataweka misingi kulingana na mwisho, nini kule kinatokea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yako mataifa ambayo yatafutika kabisa, lakini sio tu mataifa, kuna jamii pia zitafutika kabisa, yaani hutaziona tena. Mojawapo kati ya jamii ambayo imekusudiwa kufutwa ni jamii ya watu weusi, black people, watu weusi, sio Waafrika. Maana Waafrika huku kuna mchanganyiko, kuna black people, lakini bado tuna Arabian, tuna watu wa hawa ambao ni Arabian, Misri, Tunisia, Morocco, tuna watu wa jinsi hiyo. Lakini jamii ambayo kabisa imekusudiwa kufutwa kabisa ni jamii ya watu weusi. Nisikize vizuri. Ndio maana hata ukiangalia katika Waarabu walipokuja huku katika mabara au katika pwani ya Afrika Mashariki, wamekuja kweli wakaachilia dini kwa hawa hawa black, lakini after all hawa black tena wakawafanya kuwa watumwa wao, wakawapiga na nyororo. Na kabisa hawa watu kabisa wamewapokea na dini wakaipokea, lakini wakawa watumwa wao. Kwa lugha rahisi ni kwamba ni hivi, tunakoelekea huku mbeleni kutakuwa na mgawanyiko, kutakuwa na jamii society black, kutakuwa na jamii ya watu weusi black society, kutakuwa na jamii ya watu weupe white society, kutakuwa na Indian society, kutakuwa na Arabian, yaani kutakuwa na jamii ya Kiarabu, kutakuwa na jamii ya Kihindi, kutakuwa na jamii ya watu weusi, jamii ya watu weupe, jamii ya Wachina hawa, Chinese hawa, kwa maana ya Korea, Japani, Wachina hawa, wote wale. Yaani tutakuwa na jamii kubwa ngapi? Tano. Sasa hizi jamii tano hizi, kila mmoja pale ana mungu wake, kila mmoja pale ana miungu yake, kila mmoja hapo ana dini yake. Zitakwenda kubaki dini hizi mbili tu, kwa lugha ya kimwili, dini mbili tu. Niulize, dini hizo zingine zitakwenda wapi? Maana yake wao na wafuasi wao watakwenda kupotea kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba nizungumze sasa nini ambacho kinakwenda kutokea katika bara la Afrika. Tanzania na Kongo ndiyo mataifa ambayo Mungu ameyakusudia kuleta ukombozi katika bara la Afrika, kuweza kuunganisha jamii zote za Kiafrika, Tanzania pamoja na Kongo. Leo ni tarehe ya 23 ya mwezi wa 5 na mwaka ni huu wa 2024. Katika kalenda hii ya inaitwa ni Gregorian calendar, Tanzania na Kongo inakwenda Bwana amezinua hizi nchi mbili kwa ajili ya kuleta ukombozi katika Afrika. Kongo inakwenda kupewa nguvu ya kijeshi. Kongo itakuwa na nguvu ya military, nguvu ya kijeshi, lakini Tanzania itakuwa na nguvu ya utawala katika maeneo ya kiuchumi. Nisikilize vizuri. Kwa nini Kongo itakuwa na nguvu ya kijeshi? Kwa sababu ya umwagikaji wa damu. Damu inapokwenda chini, Mungu huwa anainua military service, huduma za kijeshi. Mungu huwa anainua jeshi, anawafanya watu kuwa jeshi. Nisikilize vizuri. Ndio maana siku zote watu hatakiwi kukimbilia kuua. Yule unayemuua ukamwaga damu, alafu pakatokea wakabaki hata ni watu wawili, huyo mtu tayari automatic umemtengeneza kuwa mwanajeshi, kuwa soja. Tena sio soja hawa kawaida, ni hawa military, wale ambao wana strong character, yaani wale ambao ni wafia dini au wafia jeshi, wafia ardhi. Yaani okay, hebu nikusomee kidogo nikuonyeshe, maana utasema mtumishi, wewe unaongea maneno yako wewe umetunga. Nisikilize hapa, nakusomea kitabu kile cha kitabu cha Mwanzo 9 na kusomea mstari ule wa 5. Sikiliza hapa. Anasema, hakika damu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Mstari wa 6, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo nitaimwaga na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Sikiliza, anasema hivi, atakayemwaga damu ya mwanadamu, mimi Mungu damu yake nitaitaka tena kwa mwanadamu mwenzake. Maana yake anayemwagika damu, Mungu anakwenda kumwinua mtu mwingine kuwa jeshi kwa ajili na yeye ya kumwaga damu ya mtu yule aliyemwaga damu. Ndio maana kwenye zile amri 10 za Mungu zinakataa kabisa mtu asiue, maana unapoua tu maana yake unainua jeshi. Ndio maana ukitaka kuinua majeshi ya kuzimu Tanzania, watu wafanye matambiko, wamwage madamu ya mbuzi na ng'ombe, madamu ya kuku, madamu ya wanyama. Utaona majeshi ya kuzimu yataamka, yatawaingia watu, na watu watakuwa trained, watafundishwa kupigana, watafundishwa kuua katika uovu. Mnisikilize, mnielewe vizuri, mnisikilize. Ndio maana hata Mungu mwenyewe alipokuwa anafikiria kuukomboa ulimwengu, akamtoa mtu ambaye anaitwa Yesu, akaja akamwaga damu. Nini ambacho kimetokea? Ile damu kumwagika tu chini, pap, wakainuka watu ambao ni wafia Ukristo. Hao ni military, ni wanajeshi wa Kristo ambao wako tayari kufa na Ukristo. Wakafa wakina Petro, Bartolomayo, wakina Yohana wakafa. Nini ambacho kimetokea? Watu wakaamka na nguvu zao za kijeshi katika ulimwengu wa roho. Huwaambii kitu kuhusu Yesu, huwaambii kitu kuhusu Kristo. Ndio kitu ambacho kinakwenda kutokea Kongo. Ndio kitu ambacho Kongo kinakwenda kutokea. Panakuja kuibuka jeshi la watu wenye nguvu sana Kongo hapo. Okay. Watu wa Kongo mnisikilize. Kongo mnisikilize Kongo. Bwana anakwenda kuwatia nguvu. Bwana anakwenda kuwainua. Anaenda kuinua watu wenye super power, watu wenye nguvu military, nguvu za kijeshi. Tena kwa ajili ya ukombozi sio tu ya Kongo, Afrika. Ndio maana sisi Tanzania hapa kama tunajielewa vizuri, sababu Bwana ametupa, Bwana Afrika ameteua nchi mbili kukomboa Afrika, nchi mbili tu, Tanzania na Kongo. Kongo military, Tanzania mifumo. Narudia, Tanzania mifumo, Kongo military, jeshi. Nisikie vizuri, nisikilize vizuri. Ndio maana okay, kwa mtu ambaye ameona mbele kule, hawezi kuipinga Kongo.
Rais ambaye ana maono ya mwisho ya the end kwa hapa Tanzania, lazima ataishika mkono Kongo. Bwana asifiwe sana. Hasa that's why angalia hata Rais Magufuli alipoingia madarakani, alikuwa haongozi nchi kwa namna ya kinchi, kwa namna ya the end, kuona mwisho kule. Yaani alikuwa nchi haiongozi kwa jinsi ya nchi ilivyo. Alikuwa anaiongoza kwa maono, kwa kile ambacho kule amekiona kwamba nini ambacho kinakwenda kutokea kule. Mnisikilize vizuri, mnisikie vizuri, Watanzania mnisikie vizuri. Yani okay. Iko hivi, iko hivi. Ndio maana tunahitaji kuwatrain, kuwafundisha Watanzania namna ya kuunda mifumo, namna ya kutembea katika mifumo. Wakongo wanatakiwa wafundishwe jinsi ya kutembea kijeshi. Oh, okay. Hebu niache nisiongee sana, lakini mwenye kuikomboa Afrika, watu wawili, Kwame Nkrumah wa Ghana alijaribu, alishindwa. Alijaribu kuunganisha Afrika. Mwalimu akamwambia hivi, ni kweli mawazo yako ni mazuri, lakini muda bado. Akamwambia rais yule wa Ghana, ni kweli mawazo yako ni mazuri ya kuunga Afrika kuwa kitu kimoja, lakini time bado, muda bado. Yule mzee alijua kwamba hawa mziki wa Afrika hauwezi. Huu mziki wa Afrika unahitaji uwe smart, uwe na akili ambayo ime okay. Sisemi kwamba mataifa mengine hayana akili. No, hiyo sio maana yangu, sio maana yangu hiyo. Hiyo sio maana yangu. Maana yangu ni hii. Mungu huwa ana kawaida akitaka akomboe bara huwa anainua nchi. Narudia. Okay. Mungu akitaka kuliokoa bara la Afrika, ujue atainua nchi. Mungu akitaka aikomboe Amerika, atainua state mojawapo katika zile nchi zao zile ambazo ni state. Kuna mojawapo itainuka ikiwa na nguvu kubwa sana ambayo Mungu ndio ataiinua. Mungu akitaka kuinua Asia, atainua nchi. Yaani, okay. Mungu akitaka kuukomboa ulimwengu, kuna nchi ataiinua, ataitia nguvu. Sasa ni nchi gani hiyo? Ni nchi gani hiyo? Bwana asifiwe sana. Okay, njoo hata katika familia hizi. Mungu akitaka kuinua familia, kuna mtu kwenye familia ndio atamuinua huyo mtu. Sasa ni nyinyi kumjua ni nani ambaye hapa Mungu amemuinua kutukomboa. Ni nani huyo? Sababu nchi inainuka na mtu, familia yainuka na mtu, ukoo wainuka na mtu. Ni kawaida, damu ikienda chini, jeshi huwa linaamka. Likiamka lainuka na watu au na mtu, na huyo mtu anatengeneza watu. Sasa mnielewe, that's why Yesu alipokufa tu aliinuka na watu, wanafunzi 12. Wale 12 na wenyewe wakainuka na wengine 5,000, na hawa 5,000 wakainuka na wengine, hatimaye ulimwengu mzima Ukristo ukaenda. Ndivyo ilivyo. That's why ni vibaya sana kuua. Usiue. Usiue kabisa. Usitambike, usimwage damu chini. Yaani kabisa usimwage. Hii vitu vya kiroho kabisa. Na Mungu amesema hivi, mimi Mungu nainua, nainua. Amezungumza hapa. Bwana asifiwe sana. Naomba nimalizie na hivi. Tunavyoongea sasa hivi hapa, wale ambao Mungu aliwapa nafasi ya kukaa kidogo shuleni, mnajua kuhusu habari ya historia kwamba Tanzania na baadhi ya nchi nyingi za Kiafrika, sio nyingi, nafikiri ni zote tu, zilikuwa katika utumwa, zilikuwa zipo katika ukoloni, nyinyi mnajua. Na baada ya hapo watu wakaingia katika kujikomboa katika mkono wa ule wa ukoloni. Tukaingia katika ukoloni mamboleo, unaitwa New Colonialism, ukoloni mamboleo, uhuru wa bendera. Tunavyoongea sasa hivi hapa, uhuru wa bendera utaondoka. Utaondoka. Okay. Ngoja niseme kibibilia au niseme kitabiri, iko hivi. Katika utawala kuna mchakato wa kuingiza utawala ambazo mchakato huo uko wa aina nne, ambao baada ya huo mchakato ndio kunaingia huo utawala, na baada ya huo utawala kutokea ndio ukisikia ile Yesu anarudi, ndio sasa anarudia hapo. Nisikilize, kuna direct domain au tunasema kutumikishwa moja kwa moja, yani ni utawala wa moja kwa moja, face to face. Kama ni vita, ni vita ya face to face, yani ya hapo kwa hapo, yani uso kwa uso. Tunaita ni direct war, piga ni kupige, shoot ni kushuti, ni face to face, yani uso kwa uso. Tunaita ni direct domain, kwamba ni utawala ambao unakutawala ukiwa kabisa kabisa unajua hapa natawaliwa. Alafu kuna indirect domain, unatawaliwa pasipo kujijua, yani unajengewa mfumo ambao automatic ule mfumo unakutawala. Direct domain, no, indirect domain ndio kitu ambacho pia baada ya nchi nyingi kuwa na uhuru ndio pakatokea sasa hiyo indirect domain. Watu wana uhuru wa bendera lakini hawana nyenzo, hawana ufahamu, hawana elimu ya kutosha. Kwa hiyo inabidi tena yule ambaye amewatawala wamrudie tena. Alafu ya pili kuna out direct domain. Out direct, hii nafikiri ndio naongea leo kwa mara ya kwanza. Out direct domain, utawala wa nje, yani utawala wa nje ya eneo, yani watu hawashughuliki kabisa na mambo yako, lakini wanashughulika nayo. Yani unapewa uhuru wako vizuri, unapewa jeshi lako vizuri, uhuru ule wa bendera kabisa unaondolewa, unakuwa ni mtu ambaye unajitegemea kabisa. Kama ni nchi, ni nchi ambayo kabisa inajiweza, ina kila kitu, ina infrastructure, ina majengo, yani ipo kila kitu. Lakini kitu ambacho watakimisi power, kitu ambacho watakimisi tu ni power. Na ni nguvu gani ambayo wataimisi? Ni nguvu ya kidini hiyo ambayo ndo sasa hivi tunaelekea kwenye hiyo outdirect domain. Afrika hizi zitaachiliwa huru kabisa, ule uhuru wa bendera utaondolewa. Alafu panaingia sasa host direct. Naiongea leo kwa mara ya kwanza, host direct domain. Mnahostiwa katika utawala wenu, yani wanainuka sasa ndio hawa okay, mnasikia kuna sijui nchi hii ina sijui washirika, ina mshirika huyu, ina mshirika na huyu, mnasikia hicho kitu kwamba watu wanakuwa wana host ulimwengu. Hebu hapa nisipongeze sana kwa siku ya leo. Baada ya hizi nne kuisha, ndiyo kunaingia utawala unaoitwa ministerial domain au minister domain au ministry domain, utawala wa kihuduma. Watu wanakuwa hawajali kuhusu nchi zao, hawajali kuhusu jamii zao, hawajali kuhusu baba zao wala mama zao. Watu hawajali kuhusu habari ya Mungu, hawajali kabisa. Watu they don't care about anything. Ambacho watakijali ni wao peke ya ubinafsi, ministerial domain. Na hii kitu tayari kwa mbali imeanza, kwa mbali imeanza. Sasa baada ikishafikia sasa hiyo sasa ndio pale unasikia Yesu anarudi, kiti cha Mungu na cha mwanakondoo ndio kinarudi. Ndio pale wale sasa ambao they don't care about anything, ndio pale jamii hizo sasa ndio jamii moja moja zitapukutika, nyingine kwa magonjwa, nyingine kwa vita, nyingine kwa hujuma, nyingine kuna baadhi ya mataifa pia yatafutika. That's why nawaambia Tanzania, muipende nchi yenu. Wa Afrika, muipende Afrika. Haijalishi nchi yako ikoje, ipende. Ipende nchi yako. Maana utawala huu wa ministerial domain, tukiingia tu huo utawala, hakuna mtu atajali kuhusu. Okay, by the way, kwa sasa hivi ipo na kabisa. Yesu alisema hii inakuja, hii inakuja kabisa. Baba hatajali mtoto, mama, ndio hivyo. Sasa baada ya hapo ndio mwisho wa dunia unaingia. Ukiingia tu ta, ambacho kinatokea ni kupotea kwa jamii mbalimbali zinapotea. Kama Wakorea hawajali ardhi yao ya Korea, hawajali ukorea wao, Ukorea utafutika. Hutaona Wakorea tena duniani, watakufa wote. Kama Waafrika hawajali ardhi yao, hawajali Waafrika wao, watakufa wote. Ndio kitu ambayo pia imetokea pale Marekani. Jamii ya Wahindi wekundu waliokuwa pale hawapo, hawapo. Wazungu ndio wako pale. Ndio mambo haya nini? Ministerial, athari za ministerial domain, athari za utawala wa kihuduma ambao kwa mbali ndio tunauelekea, kwa mbali sana, kwa mbali mno, lakini mpaka sasa hizi hatua ziishe, hatua hizi ziishe. Sasa hivi tunaingia katika out direct domain, tunaingia hapo, hatuna muda mrefu. Sasa ukiwa na kiongozi wa nchi ambaye ameshaona kutaingia ministerial na baada ya hapo watu watakuwa hawajali kuhusu wao, cha kwanza ataanza kuweka misingi ya watu. Okay, hebu nisonge sana hapo, songe sana. Lakini mmeona kule Irani ilivyokuwa, watu wameachana na umagharibi kabisa, wameacha, wameamua kujitambua, sisi ni Waarabu na sisi Waarabu dini yetu ni Uislamu, wake zetu, mabinti zetu, vijana wetu wa kiume waishi kwa mujibu wa Uislamu, wavae hijabu. Yani wao wamesema sisi ni wa hivi, hapa hatutoki. Tukiingia kwenye ministerio wao bado wako pale pale. Ndio pale utasikia jamii za kimungu watakuwa na kiti chao, jamii za Yesu na wenyewe watakuwa na kiti chao. Mambo haya yanakuja. Nini ambacho nataka nimalizie hapa? Afrika inaenda kukombolewa na nchi mbili, Tanzania na Kongo. Je, Watanzania tumejiandaje kuikomboa Afrika? Vijana wa Kitanzania, wachungaji, mitume, manabii, tumejiandaaje? Tumejiandaaje? Wakongo wenyewe wamejiandaaje? That's why ukiangalia asilimia kubwa ya Kongo wako hapa Tanzania, lakini sijui kama na wenyewe wanajua kwamba mission yao au kitu ambacho Mungu amewawekea ni kwenye military, kwenye mambo ya kijeshi haya. Nyerere alikuwa na akili sana, alikuwa na akili sana, alikuwa na akili sana yule mzee. Sema tu umri ulienda na wakati wake uliisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba leo niishie hapa. Nafikiri kipindi ambacho kinakuja nitaongea zaidi kwamba nini kifanyike au mambo gani yaweze kufanyika. Mungu ameniweka mahali hapa ili niseme na vijana wa Kiafrika, niseme na vijana wa Tanzania mnaojua Kiswahili na mnanisikia vizuri, uko Kenya, uko Komoro, uko wapi, uko Uganda, mnanisikia vizuri kwa lugha ya Kiswahili. Bwana ametoa. Okay. Barikiwe sana.